Vile tutakuwa na kundi la juzuu 5 na tutakuwa na kundi la juzuu 10 na mwisho kabisa tutakuwa na kundi la wanafunzi waliohifadhi juzuu 30. Tukianza mashindano yetu, tutaanza na kundi la mwanzo la wanafunzi waliohifadhi juzuu 3. Mwanafunzi wa mwanzo ambaye atatufungulia mashindano haya, Haji Khamis Mtumwa, ana umri wa miaka 11 kutoka Zanzibar. Haji Khamis Mtumwa ana umri wa miaka 11 kutoka Zanzibar. Baada yake atafuata mwanafunzi Ismail Muhammad Umar. Mwanafunzi amechagua bahasha maswali namba 3.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Tusomee aya ya 12 ya Suratul Hashr.
La in ukhriju la yakhrujuna ma'ahum wa la in qutilu la yansurunahum wa la in nasaruhum layuwallunna al-adbara thumma la yunsarun.
Ameipata.
Tusomee aya ya 39 ya Suratul Mursalat.
Fa in kana lakum kaidun fakidun.
Ameipata.
Tusomee aya ya 19 ya Suratul Takwir.
Innahu laqawlu rasulin karim.
Ameipata.
Tusomee aya ya 8 ya Suratu Saf.
Yuriduna liyutfi'u nurallahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun.
Ameipata.
Qul huwa alladhi dhara'akum fil ardi wa ilayhi tuhsharun. Ni aya ngapi na sura gani?
Aya 24 Suratul Mulk.
Ameikosa.
Ameipata.
Hiyo uliyosoma ni aya ya 23. Naam, umekosa.
Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Ni aya ngapi na ya sura gani?
Ni aya 15 Suratul Fajr.
Ameipata.
Asa rabbuhu in talaqakunna an yubdilahu azwajan khayran minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin taibat abidatin saihatin thayyibatin wa abkara. Ni aya ngapi na sura gani?
Ni aya 5 Suratul Tahrim.
Ameipata.
Wa wujuhu yawmaidhin basira. Ni aya ngapi na ya sura gani?
Ni aya 24 ya Suratul Qiyama.
Ameipata.
Tusomee aya ya 6 ya Suratul Humaza.
Narullahil muqada.
Ameipata.
Tusomee aya ya 11 ya Suratu Shams. Ameikosa. Sadaqallahu alazim.
Sadaqallahul azim.
Afwan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na sote ambao tumepata fursa ya kuhudhuria katika mashindano haya adhim, kuna aya ambayo kijana wetu aliulizwa na jaji, qul huwa alladhi dharaakum fil ardi wa ilayhi tuhsharun. Hii aya ni aya ya 24 ya Suratul Mulk. Kwa hivyo mwanafunzi amepata sahihi, imeandikika kidogo kimakosa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwanafunzi aliyemaliza Haji Khamisi Mtumwa ana umri wa miaka 11 kutoka Zanzibar. Mwanafunzi anayefuata Ismail Muhammad Omar ana umri wa miaka 8 kutoka Zanzibar. Ismail Muhammad Omar ana umri wa miaka 8 kutoka Zanzibar. Baada yake atafuata mwanafunzi Ahmad Omar Mbaruk.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Tusomee aya ya 8 ya Suratul Munafiqun.
يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Ameipata.
Tusomee aya ya 17 ya Suratul Muzammil.
فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا
Ameipata.
Tusomee aya ya 23 ya Suratul Inshiqaq.
والله أعلم بما يوعون.
Ameipata.
Tusomee aya ya 5 ya Suratul Mumtahina.
ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم.
Ameipata.
Ainan fiha tusamma salsabila. Ni aya ngapi na sura gani?
Ni aya 18 ya Suratul Insan.
Ameipata.
Inna ma'al usri yusra.
Ni aya ya 6 ya Suratul Sharhi.
Ameipata.
Kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Ni aya ngapi na sura gani?
Ni aya ya 21 ya Suratul Mujadila.
Ameipata.
Asa rabbuna an yubdilana khayran minha inna ila rabbina raghibun.
Ni aya ya 32 ya Suratul Qalami.
Ameipata.
Tusomee aya ya 4 ya Suratul A'la.
Walladhi akhraja al-mar'a
Ameipata.
Tusomee aya ya 6 ya Suratul Bayyina.
innal ladhina kafaru min ahli al-kitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul bariyah.
Ameipata. Sadaqallahu alazim.
Sadaqallahul azim.
Sadaqallahu alazim. Mwanafunzi aliyemaliza Ismail Muhammad Omar ana umri wa miaka 8 kutoka Zanzibar. Mwanafunzi anayefuata Ahmad Omar Mbaruk ana umri wa miaka 11 kutoka Zanzibar. Ahmad Omar Mbaruk ana umri wa miaka 11 kutoka Zanzibar. Baada yake atafuata mwanafunzi Mus'ab Ali Kombo. Mwanafunzi amechagua bahasha maswali namba 5.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Tusomee aya ya 6 ya Suratu Taghabun.
ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد.
Ameipata.
Tusomee aya ya 23 ya Suratu Nuh.
وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا.
Ameipata.
Tusomee aya ya 21 ya Suratul Hashri.
كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز.
Ameikosa.
Tusomee aya ya 29 ya Suratul Qiyama.
إلى ربك يومئذ والتفت الساق بالساق.
Ameipata.
Falyanzuril insanu mimma khuliq, ni aya ngapi na sura gani?
Ni aya 5 ya Suratul Tariq.
Ameipata.
Wala yahuddu ala ta'amil miskin, ni aya ngapi na ya sura gani?
Ni aya 3 ya Suratul Maun na ni aya 34 ya Suratul Haqq.
Ameipata.
Yaumaidhin yasduru nnasu ashtatan liyurau a'malahum, ni aya ngapi na sura gani?
Ni aya 6 ya Suratul Zilzala.
Ameipata.
Wama hum anha bighaibin, ni aya ngapi na ya sura gani?
Ni aya 16 ya Suratul Al-Infitar.
Ameipata.
Tusomee aya ya 9 ya Suratul Muzammil.
Rabbil mashriq wal maghrib la ilaha illa huwa fattakhidhu wakila.
Rabbul Mashriqi, sio Rabbil Mashriqi.
Rabb
Ameipata.
Tusomee aya ya 3 ya Suratu Takathur.
kalla sawfa ta'lamun.
Ameipata. Sadaqallahu alazim.
Sadaqallahu al-azim wa sadaqa ar-rasulul karim.
Sadaqallahu alazim. Mwanafunzi aliyemaliza Ahmad Omar Mbaruk ana umri wa miaka 11 kutoka Zanzibar. Mwanafunzi anayefuata ambaye atatufungia pote hili la wanafunzi waliohifadhi juzuu 3 ni mwanafunzi Mus'ab Ali Kombo, ana umri wa miaka 8 kutoka Zanzibar. Mus'ab Ali Kombo ana umri wa miaka 8 kutoka Zanzibar. Mwanafunzi amechagua bahasha maswali namba 2.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Tusomee aya ya 9 ya Suratul Mumtahina.
إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون.
Ameipata.
Tusomee aya ya 46 ya Suratul Qalam.
أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون.
Ameipata.